Ubungo Football Association, waandamizi, wajumbe wa mkutano, fanya wajumbe pamoja na viongozi wa mpira wa miguu kuwa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Tupo tayari kuwa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa? Tupo tayari kuwa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa? Wanaosema tupo tayari tunyooshe mkono. Asanteni sana. Mapambano ya rushwa, ndugu zangu, yalianza miaka mingi sana nyuma, tangu kipindi cha ukoloni. Sasa katika mapambano haya kuna sheria ambazo ndo spearhead za mapambano dhidi ya rushwa. Sheria nyingi zimepita kuanzia mwaka 1958, mwaka 1971, tumekuwa na sheria mbalimbali zinabadilika. Lakini kwa kipindi chote hicho, kwa awamu zote tano za serikali zilizopita, tulikuwa hatuna sheria ndani ya sheria ya TAKUKURU au kifungu kinachozungumzia rushwa katika michezo. Ila kuanzia awamu ya tano mwishoni kwenda ya sita mpaka awamu ya sita yenyewe yalifanyika mapinduzi makubwa sana ya kisheria, mapinduzi ambayo yalikuja yakaongeza makosa katika sheria yetu ya TAKUKURU. Kuna makosa mengi sana yameongezeka. Sheria hii ninayoizungumzia inaitwa, kwa wale wanaopenda kusoma sheria, inaitwa Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa sura ya 329 mwaka 2023. Lakini pia kuna sheria tegemezi, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2024. Hii sheria imefanya mabadiliko mengi sana. Moja katika mabadiliko yaliyofanyika katika sheria hii, kwanza kifungu cha 7 F na D na F na D na G na G. Ukisoma kifungu hiki kinasema kwamba TAKUKURU inapewa mamlaka ya kuchunguza sheria zingine zozote zilizokuwepo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaposema TAKUKURU imepewa mamlaka ya kuchunguza sheria zingine zote, ni pamoja na sheria za michezo zinazoongoza shirikisho la TFF pamoja na wanachama wake, au zile kanuni zinazotumika katika kusimamia vyama vya mpira wa miguu pamoja na michezo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kuona kuna haja na kuna umuhimu mkubwa wa kuweka makosa ya mapambano dhidi ya rushwa katika mpira wa miguu. Sisi wengine hapa ni mashahidi tuliokuwa tunajaribu kufuatilia mipira. Kuna mchezaji alishawahi kukamatwa na TAKUKURU, sitomtaja jina, ila wengi tunamfahamu. Lakini kuna mahojiano yalishawahi kufanyika na timu ya mpira wa miguu baada ya kipindi kile kuja zile tuhuma kwamba kuna upangaji wa matokeo, tunasema manipulation of the result, sports result, manipulation of the sport result. Kuna ile upangaji wa matokeo ya mpira wa miguu. Lakini kipindi kile tulikuwa na msemo maarufu bahasha, tunakumbuka eh? Bahasha, kwamba wametoa bahasha. Hivi ni vitu ambavyo viliongeza tija vya kuweka mabadiliko ndani ya sheria ya TAKUKURU yatakayodhibiti vitendo vya rushwa ndani ya mpira wa miguu. Na si tu mpira wa miguu, tuna hiyo sports games, kuna burudani pia, lakini kuna mambo haya tunaposema burudani ya mambo ya Miss Tanzania, sijui watu wachekeshaji hawa, huko kote kuna mabadiliko ya sheria yamefanyika ndani ya sheria ya TAKUKURU. Kwa wale ambao tunapenda kusoma sheria hii, mabadiliko ya sheria ambayo tunayo ni kifungu cha 46B. Kifungu cha 46B, tukasome hiyo sheria.
Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2023 pamoja na ile ya mwaka 2024. Tukasoma hiki kifungu. Hiki kifungu kinasema corruption activities relating to sports, vitendo vya rushwa vilivyomo kwenye michezo. Corruption activities relating to sport, vitendo vya rushwa vilivyomo kwenye michezo. Sasa kwa sababu leo nimekuja, tumepewa nafasi ya kutoa elimu, naomba nitumie hii fursa niwafundishe kifungu hiki ili mkitoka hapa mtoke muwe mmewiva. Kuna watu wanaweza wakajiona wao wana nafasi ndogo sana. Mwingine anaweza akasema mimi ni mjumbe tu, lakini ukajikuta kwa kujua au kutokujua umefanikisha maslahi ya watu kwa njia za vitendo vya rushwa. Wewe unaweza ukajiona, nimesikia hapa clubs zinatajwa ambazo zimetengeneza chama hiki. Wewe ukajiona mimi ni mdogo sana katika chama, au ukaona mimi TFF wanitambui, lakini kuna siku TFF watakufikia, whether kiongozi au mfumo wa TFF, uwe sehemu ya kufanikisha vitendo vya rushwa. Sasa kwa sababu haukuwa na elimu hapo kabla, utafanikisha, ila tunataka ukitoka leo humu ndani uwe umeshajua kwamba kumbe vitendo vya rushwa katika sports vinafanyikaje na vipoje na nini jukumu langu kama mwanachama au mwanasoka au mpenzi wa michezo katika kutoa taarifa ya vitendo hivi. Tupo pamoja wajumbe? Tupo pamoja jamani? Au unaenda kasi sana na nakimbizana pia na muda? Sasa katika kifungu hiki kuna vitu hivi vifuatavyo. Leo nitawafundisha kama vile mwalimu wa sheria, sababu nikisema niongee kisheria hatutoelewana, nitawaacha. Kifungu kinasema a person who directly or indirectly. Neno limeanza na a person. A person ni nani hapa sasa? Tumeona hii Ubungo Football Association, si ndio? Hiki si chama hiki, sio? Hiki chama hiki kwa sheria ya TAKUKURU kinahesabika ni mtu kabla ya kumfikia mtu mwenyewe. Kwa sheria ya TAKUKURU hiki chama chetu cha Ubungo Football Association kinahesabika ni mtu kabla ya kumfikia mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe ni nani? Mwenyekiti na viongozi wake pamoja na wajumbe. Mathalan, inatoka fedha kwenye tuseme kwa wadau kutoka nje ya nchi inaingia Ubungo Football Association. Let's say tumeona kuna sehemu unatakiwa uanzishwe mradi wa michezo. Sisi viongozi tunatumia sheria za kampuni kufanya ubadhirifu wa fedha ile ya wadau. Hatumuoni mwenyekiti kwenye nyaraka, hatumuoni katibu, lakini tunaona pesa imeingia kwenye akaunti ya football, Ubungo Football Association. Sisi tukija, huyu mtu kwanza atakuwa ni individual person, lakini kuna sheria za kampuni pale kwetu tuna wataalamu mbalimbali, yani fani mbalimbali tunao. Sasa hivi tuna wataalamu mpaka wa masuala ya football haya nini association tunao, na kuna mwingine alishawahi kujaribu kugombea mpaka urais wa TFF kwenye ule uchaguzi wa Karia. Tunao wataalamu hao. Kwa hiyo ukija kwetu sisi tuta lift veil the company rule, tuta lift veil, tutafungua pazia. Huyu kajificha kwenye chama cha Ubungo. Who was the behind the evil? Nani alikuwa nyuma ya ili kosa, si ndio? Nani alitoa maagizo? Nani alisaini pesa kutoka? Nani alikuwa na role ya kununua hicho kilichotakiwa? Tunakumbuka sakata la nyasi bandia, si ndio? Sasa kipindi kile, bahati mbaya, TAKUKURU hatukuwa na kifungu rasmi kama hiki, ile ikaenda kwa mujibu wa sheria zingine, ila sasa hivi tuna kifungu rasmi kama hiki. Kwa hiyo sheria inasema kwanza, a person, mtu yeyote, promise, anayeahidi, promise Anaahidi, bwana sikiliza bwana, wewe beki, wewe namba 6, wewe namba 2, hakikisheni yule mchezaji wa, nimesikia hapa Mabibo sijui nini, mchezaji wa Mabibo akifika kwenye penalty box mnamkata kwa makusudi ili tupate penati tufuzu kwenda ligi daraja la ngapi. Hii ni manipulation of the sports result. Ehe, kwa hiyo nikishinda, nikifanya hivyo nitapewa nini? Ah, ukifanya hivyo utapewa 500,000. Promise, ile ahadi ile, rushwa hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo wewe kama mzalendo wa chama cha soka Ubungo, nini unatakiwa kufanya? Toa taarifa hiyo, promise hiyo, au ofa, au mtu anakuofa. Ofa inakuja wakati gani kisheria? Ofa sio kama ile ya kwenda sehemu ya kula, ah bana, mimi nakupa ofa. Ah, hiyo sio ofa. Ofa inakuja kabla ya tukio kufanyika, wewe ushachukua chako. Kuna watu waliulizaga siku moja, nilikuwa natoa elimu. Kwa mfano nimeingiziwa pesa alafu nyinyi mkaja hamjanikuta na cash. Kaambia hiyo mbona jambo rahisi sana. Mitandao ya simu si ipo kwa ajili ya kutoa taarifa za watu, si ndio? Benki zipo kwa ajili ya kutoa taarifa za watu. Sisi tunaenda kwenye mitandao ya simu, tunaomba namba ya mtu, tupewe miamala yake iliyoingia kipindi fulani mpaka kipindi fulani. Tutaiona pale, tutaona Abdul Hamza amempa milioni 3 kiongozi wa soka sehemu fulani kwa ajili ya kumpanga refa aje kuchezesha mechi fulani ya maamuzi. TAKUKURU imewafikia watu wa mipira ya miguu. Ndugu zangu, tukae tukijua kwamba TAKUKURU imewafikia watu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sasa hivi tusifanye makosa kwa sababu hatujui tunachokifanya. Tutumie darasa la leo kuwa mabalozi kwa wenzetu wengine, tukawafundishe madhara ya rushwa kwenye mpira wa miguu. Naomba nimalizie, nisome haraka haraka. Anasema promise gives or to agree to gives provide any advantage another person for himself or for another person or entities as an inducement to manipulate the sport result. Hapa to manipulate the sport result, unashawishiwa, unajaribu kushawishi, una promise, unapewa ahadi, unatoa zawadi kwa ajili ya kupanga matokeo ya mchezo au kumpatia mtu faida mwingine, entity au si tu entity. Kwenye uchaguzi unaambiwa ehe, nyinyi viongozi mkipiga kura yenu kwa mtu fulani, basi nyinyi tutahakikisha tunawapandisha sehemu fulani. Hiyo ni rushwa kwenye sport. Na sasa hivi sheria ya TAKUKURU imebadilika. Mwanzo tulikuwa hatuchunguzi chaguzi zingine katika vyama vingine, tuelewane hapo. Kuna zile chaguzi zile, sijui kumchagua mwenyekiti wa bodi ya chama cha Miss Tanzania, sijui kumchagua mwenyekiti wa bodi ya mpira wa miguu sijui sehemu gani, kumchagua mwenyekiti wa bodi netball, sijui kumchagua nini. Zile chaguzi tulikuwa hatuingii, ila this time around tunaingia kwenye zile chaguzi, tunaingia. Sheria ya kifungu cha 3 kinatuambia katika tafsiri ya election ni any election conducted, uchaguzi wowote. Kwa hiyo hata kama humu Ubungo Football Association ikifika muda wa kufanya uchaguzi, ukaona uchaguzi wa Ubungo unafanyika kwa vitendo vya rushwa, njoo TAKUKURU pale utuambie. Na rushwa ni nini, ndugu zangu? Kuna watu wengine wana claim rushwa ni pesa tu. Rushwa sio pesa, sio pesa peke yake. Hiyo ni sehemu ya tafasiri ya rushwa. Rushwa ni upindishaji wowote wa sheria, upindishwaji wowote wa sheria huo, hiyo ni rushwa, unaopelekea mtu fulani mwenye mamlaka kujipatia manufaa yake mwenyewe au ya mtu mwingine.
Tumefahamiana jamani? Tunaelewana eh? Kwa hiyo nawapika leo kwenye kifungu hiki tu kimoja, tusiwe tena si watu wenye kujua, tutoke hapa tukijua. Nimeambiwa ni sherehe za miaka 20 za chama cha football Ubungo. Muingie kwenye tathmini, tafakari ya miaka 20 mkiwa mnafahamu sheria ya TAKUKURU imefanya mabadiliko kwenye michezo. Sasa adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni kuanzia milioni 3 mpaka milioni 20. Adhabu yake milioni 3 mpaka milioni 20. Lakini kifungu kinaeleza mahakama ikiona inafaa, mahakama ikiona inafaa itatoa amri ya kumfilisi mtu aliyefanya vitendo vya rushwa. Si tumeelewana jamani? Na kosa hili ni kosa la uhujumu uchumi kwa mujibu wa sheria. Makosa yote ya rushwa, makosa yote ya rushwa isipokuwa kifungu cha 15 ni makosa ya uhujumu uchumi, ikiwa pamoja na haya makosa ya mpira wa miguu, rushwa katika michezo ya kamari, rushwa katika michezo ya kubahatisha, rushwa katika burudani, pamoja na haya makosa ya michezo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kipekee kabisa niwaombe kuanzia leo tuongeze ushirikiano wetu na TAKUKURU katika kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa. Sio tu tunavyoweza kuhisi vinaweza vikawepo, na hii tunamshukuru Mungu hatujawa wenye kupata taarifa nyingi za rushwa kwenye mpira wa miguu. Hii inaonyesha kiasi gani viongozi wa mpira wa miguu walivyokuwa commitment na wanavyojielewa. Lakini mimi nitoe wito, nimesikia hapa kuna watu wanatoka Makuburi, nimesikia kuna watu wanatoka Mabibo, nimesikia kuna watu wanatoka wapi ndani ya wilaya ya Ubungo. Tuna miradi mingi ya serikali, tuna miradi mingi sana ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya trilioni kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi, lakini kuna watu ambao wenye hila binafsi wanatumia fedha zile kunufaisha familia zao. Sasa sisi wananchi tunaona, tusilalamike vijiweni, tupeleke taarifa TAKUKURU. Tumeelewana jamani? Kwa tunaomba pia tusaidiane katika engo hiyo kwa kupata taarifa zaidi za vitendo vya rushwa katika maeneo yetu tunapotoka. Kwa haya machache, mimi naomba niwashukuru kwa mara ya mwisho, nishukuru uongozi wa Ubungo Football Association kwa kuona kwamba TAKUKURU ina nafasi ya kuja kuwaelimisha wajumbe wake na wanachama wake kwa ajili ya kuwaongezea ufahamu wa vitendo vya rushwa. Mimi niseme kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, tushirikiane na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama kutakuwa na maswali, hoja na maoni, nipo tayari kuwapokea na kuwatolea ufafanuzi. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza. Nataka niwape pia na namba ya kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Ubungo. Namba ni 0738 0738 700, no, 150 238, 0738 150 238. Nafikiri tukitumia namba hiyo tutapata taarifa, lakini namba yangu mimi ni 0764 0764 477 588. Kama mnavyoniona ni kijana na spidi yangu ya utendaji kazi wa taarifa Ni ya ukijana hivyo hivyo. Wewe nipe taarifa, mimi nitaifanyia kazi kama moto. Sawa jamani, tunaomba tupatiwe hizo taarifa, sijui viongozi, sijui nani. Sheria yetu ya TAKUKURU hamna mkubwa, mkubwa ni sheria ya TAKUKURU kwa mkubwa yoyote. Umeelewana? Tusipoteze haki zetu katika jamii zetu, tutoe taarifa. Asanteni na nawashukuru tena kwa mara ya mwisho. Namba ya pili. Namba ya pili ni 0764 477 588 588. 477 588. Asante.